Aisha. Aho. Wanyamwezi vigelegele basi. Wahaya sijasikia vigelegele jamani. Aha, sogea. Ai. We. Sema. We. Hapo. Sema. Wahaya vigelegele vigelegele. Wale wengi sijaona vigelegele jamani. Aisha. Piga vigelegele kwa ajili yao. Wow. Wahaya ni jambo dogo. Ah. So romantic. Wakijana Rukia. Ah. Wageni waalikwa vigelegele kwa maharusi wetu watarajiwa jamani. Wow. So. Sogea. Wow. We. Ah. Kijana wa Kihaya. Sogea katikati. We. Aha. Cheza. Cheza. Ringa. Aha. We. Wageni waalikwa vigelegele. We. Aha. Ah, ah. Jamani mnajua mnatutamanisha na wengine hapa. Uongo kweli? Ikiwa wewe na mumeo amani ipo kama maharusi wetu watarajiwa, piga kelele mahali umekaa. Bado bado bado. Ikiwa penzi hili na tunaenda kufunga ndoa na ndoa itakuwa ya baraka, piga vigelegele mahali umekaa. Alafu muulize jirani yako, unaonaje maharusi? Amekwambiaje? Wako bomba si bomba? Wageni waliko wote sema maharusi bomba. Sema tena bomba. Bwana Aisha, hakika nyinyi ni bomba. Mumeo mtarajiwa yuko bomba. Brother, mkeo mtarajiwa yuko, sema tu bomba. Bomba. Aisha, nimkaribishe kwa ajili ya kuweza kumtambulisha, na ukishamtambulisha utasogea mbele kidogo. Nitawakaribisha wataalamu wa keki, wataishusha. Ikishashushwa itakatwa na baadaye utamkaribisha. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitachoka kumshukuru Mungu kwa siku yetu hii ya leo. Pia sitachoka kuwashukuru wazazi wangu wa pande zote mbili, pia pamoja na wageni wote waalikwa mliomo humu ndani. Kwa nafasi hii ya kipekee, napenda kumtambulisha mume wangu mtarajiwa, kipenzi changu, rafiki yangu. Napenda kumuita Askim. Anaitwa Thabit Bashir Mtabali.
Okay, asante. Niombe sasa Mr. and Mrs. to be. Sogee hapa mbele, sogeeni hapa.
Alafu macho yetu atakuwa inaangalia juu, tuangalie nini ambacho kinakuja kwa ajili yetu, na baadaye ni kuruhusu bi harusi mtarajiwa, wewe utaenda pale utafanya kile ambacho kinatakiwa, alafu baadaye utamkaribisha. Sogea kwa hapa hivi, simame, njoo msimame na mimi hapa. Yes, hapa. Okay, kwa heshima na taadhima, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, usiku wa leo mambo mengi tumeyafanya kitofauti. Niombe kila mmoja aangalie juu, na huko juu tunayo keki maalum kwa ajili ya biharusi wetu mtarajiwa ambayo ataikata na kuwa tayari kumkaribisha mume wake mtarajiwa, na mara baada ya hapo atamzawadia ile zawadi aliyoiandaa, na baada ya pale tutaelekea kwenye chakula. Wataalamu wa keki, karibu sana. Wow. Hiyo ndio keki yetu inashuka na kupanda. Yes. Karibu. Yes. Weka katika vipande vidogo vidogo. Ikiwa tunazo stiki pale. Okay. Kwa zawadi hiyo ya keki ambayo bi harusi wetu ameweza kuikata kwa mara ya kwanza, anapata nafasi ya kuweza kumkaribisha mume wake mtarajiwa, na mara baada ya hapo basi nitarudi kwake, naye ataweza sasa kutoa ile zawadi aliyoiandaa kwa ajili ya mume wake mtarajiwa. Pia Aisha, karibu kwa kuweza kukaribisha keki hiyo. Wow. Safi. Makofi na vigelegele kwao. Basi nikombe brother nawe kwa heshima karibishe mkeo mtarajiwa keki. Yes. Wow. Asante. Asante, niombe sasa tusogee hapa mbele na nikukaribishe sasa Aisha kwa ajili ya kuweza kuikabidhi ile zawadi ambayo umeiandaa maalum kwa ajili ya mume wako mtarajiwa.